Ikiwa pambano limeshaanza, basi nichukue fursa hii kuweza kuwatajia majina ya vikosi, na leo nikianza.
Dau ipiga ndefu ile, faulu ya wazi ile, yuko chini Nasoro Juma na Nadir Harubu Ali Upapa anasema yeye ndo kavutwa jezi lakini yeye haswa ndo alionekana kung'ang'ania mkono ule wa Nasoro Matari Juma. Kadi ya njano kwa Nadir Harub. Ingia mejazwa ndani huku, gonga kichwa kile na babatizana wenyewe kwa wenyewe, na mwamuzi asema hata hivyo mtu mzima alishasukumwa. Nadir Harubu Ali piga cross ya moja kwa moja ile, lakini kuingia na kuingia Alhaji Saidi Zege. Kona anachonga Hafidh ni Mbaruku Chande Faki. Kisha kuanza Faisal Salum jaribu kwa mbali, Fei Toto, goal kick. Ibrahim Ajib penyeza maridali ile, Yohana Komola ka uzuri goalkeeper na ukamata Haji Juma Ali. Haji kapoteza. Faisal Fei Toto anapunguza mmoja, Fei kwenda nje, goal kick. Kijana yuko sawa sawa.
Kijana yuko sawa kwa sababu aina alivyoweza kumtoka na kuweza kupiga pale moja kwa moja, hata goalkeeper alikuwa kama ungeenda sawa sawa asingeweza kuwahi.
Faisal Salum Abdalla hapa anamuita Fei Toto. Nafasi ile namna gani Alhaji Zege litupwa mbali ile faul, Yondani akaukosa katika harakati za kufunga, likwaje kaa uzuri Alhaji Saidi Zege. Karejeshewa tena Hafidhi. Zege, Alhaji Saidi Zege. Mwamuzi anasema ile ni foul. Pambano limenoga kweli kweli, sio mbali sana na lango la Yanga. Ukiangalia namna ambayo atapenyeza kwenye ukuta ule, Mpopo pangwa goalkeeper na utoa nje Pusi Buswita. Mpira una raha yake, burudani kweli kweli kiwanjani hapa Amani, Kombe la Mapinduzi mwaka 2018. Mayunga jaza ndani huku, kimbilia kule Mpopo, Mohamed Saidi Mpopo kaingia nao uzuri ile, jaza kule, kosa muunganishaji, bado wanao wao. Peter Mayunga na gongo na kwenda nje, goal kick. Burudani uwanja wa Amani Zanzibar. Aliingia na uzuri ile Salim Musa Salim, karudishwa na Peter Edward Mayunga. Anasubiri watu wapite, kaekewa tena Ibra, imetolewa mbali ile. Ajibu Migomba kajitangulizia kwa mbele, kaiwai Ajibu jaza ndani huku, anakaa uzuri, anaondosha Isa Haidari Dau. Kifungua hapa ndo unaweza ukalia hapa. Ajibu katuma salamu mkoani. Kesi ameamua kujitoa mwanga. Buswita akacheza 1-2. Kesi Ramadhani! Yeah! Hassan Hamisi Ramadhani Kesi. Hassan Hamisi Ramadhani Kesi anaipatia Yanga goli dakika ya 90. Walipoteza michezo miwili, mmoja wa kimashindano mwingine wa kirafiki mbele ya JKU. Mtanange ukionekana kama unakwenda sare hivi, alipotokea pajulikani, staili aliyofungia haijulikani, mpira umeenda kutua sehemu ambayo haijulikani pembeni kule. Goli kwa Yanga. Juma Haji Ali hana hamu. Yani kazi kubwa kweli kweli wamefanya vijana wa JKU.
Basi zile ni zile asisti za kupitiwa. Dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika mchezo kati ya JKU na Yanga. Hatimaye Yanga wameanza kulipa kisasi. Wanaanza kufuta uteja mbele ya JKU. Goalkeeper hoi bin Taban. Na kauli nyingi wa mpira una matokeo matatu. Basi akitokea inabidi uende nayo. Hizi ni takwimu kwa dakika zote 90. JKU wakiwa hawajapata goli, Yanga goli moja. Mashuti ambayo amelenga lango ni moja kwa JKU, 4 kwa Yanga, yalokwenda nje ni 8 kwa 7, wakati kona mbili zikipigwa na JKU, Yanga wakipiga 7 na faulu ni 12 kwa 22, wakiotea mara moja JKU, Yanga mara tatu, kadi tatu za njano zikienda Yanga, hakukuwa na nyekundu. JKU wakimiliki kwa asilimia 49 dhidi ya 51 za Yanga. Yanga wakirudi kumiliki hasa katika kipindi hiki cha pili. JKU 0 Yanga goli moja kwa dakika 90.
Faisal Abdallah, mchezo ulikuwa ni muhimu kwenu kupata ushindi pointi 3, lakini mmepoteza katika dakika za mwisho kabisa. Unahisi kwanza nini ilikuwa tatizo?
Mimi naona tatizo lilikuwa umakini katika safu ya ulinzi tu basi. Yaani umakini, tumeshindwa umakini tu. Tumethibiti kucheza vizuri lakini tumeshindwa umakini tu.
Sasa nipo naye Hassan Kessy ambaye amefunga goli pekee kwa upande wa Yanga. Hassan Kessy, hongera kwanza kwa kupata bao hilo. Unaweza ukaelezeaje hasa bao lako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tupate goli.
Unadhani nini kilikuwa kigumu hasa kuanzia dakika ya mwanzo na mwisho wa siku mkapata matokeo mwishoni kabisa?
Wenzetu wazuri, wao wana process mpira, sisi tumefuata kile mwalimu ambacho anatuelekeza na matokeo yake tukapata goli la ushindi.
Umekuwa mzuri, pointi 3 na leo pointi 3 si kuelekea kwenye mchezo ujao la kuzungumza.
Yote tunamwachia mwalimu ambaye yeye ataangalia nini cha kufanya. Nadhani michezo imefuatana. Kikubwa wachezaji wetu tuna na technical bench tuungane ili tuweze kupata matokeo kwa mchezo unaokuja.
Hassan, hongera sana.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.